Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'du, fa ya ikhwata al-islam, usikum wa usi nafsi maratan ukhra bi taqwallahi azza wa jalla. Nikuhusieni waja wa Allah kwa mara nyingine juu ya kumcha Allah, haki ya kumcha. Tumcheni Allah haki ya kumcha, ufaulu katika dunia yetu, kutengenekewa maisha yetu na kutengeneza akhira yetu kupo katika kutenda ndani ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi zake, itakapofika nusu ya Shaaban, mwezi 14 kuamkia mwezi 15 ya mwezi wa Shaaban, Allah subhanahu wa ta'ala huteremsha amri zake katika ulimwengu, katika mbingu ya dunia. Huja kuuliza waja wake, hal min mustaghfirin faaghfirahu, yupo anayetaka msamaha kwangu nimsamehe? Atauliza, yupo anayetaka riziki kwangu nimruzuku? Yupo ambaye ameonjwa na Allah kwa mitihani mbalimbali, nimpunguzie na nimuondoshee mitihani aliyokuwa nayo? Allah subhanahu wa ta'ala anatuuliza sisi waja wake. Hatuisikii sauti yake, lakini tumetajiwa wakati ambao yeye anakuja kuyauliza hayo kwa waja wake. Nini kifanyike kwangu mimi na wewe ambao ndio tuko katika ulimwengu huu, tupo katika dunia hii na tunahitaji toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Tukumbuke katika khutba iliyopita wiki ya kwanza ya mwezi Shaaban, tuliambiwa kwamba inapofika Shaaban ndio hisabu za mwaka hukusanywa na kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mwezi ambao hisabu inafungwa ya mwaka, pia iko siku hiyo ambayo Allah anakupa ofa mja wake. Baada ya ofa nyingi zilizokuwa ndani ya mwezi wa Rajab, ndani ya mwezi Shaabani chukua ofa hiyo pia. Mwezi 14 wa Shaabani kuamkia mwezi 15 usiku wake, simama muelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema faqumu lailaha wasumu naharaha, kwa mwenye kutaka. Lakini wewe usiyetaka, una kheri gani uliofanya kwa Mola wako subhanahu wa ta'ala mpaka usitake kuyafanya hayo? Na ndo akaweka utaratibu, ukawekwa misingi ambayo ikawa kile ikifika mwezi 14 kuamkia mwezi 15, utakuta katika misikiti mingi sana huwa kuna kuwa na dua nisfu Shaaban, kuna kuwa na dua ya nusu ya mwezi wa Shaaban. Na katika dua hiyo hutangulizwa na Yasin mara tatu husomwa, na iko dua ambayo husomwa katika siku hiyo. Lakini yanayoombwa katika hiyo dua au yanayoombwa katika hizo Yasini, tunaambiwa kabisa Yasin ya kwanza tunuie nini kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya pili nuie nini kumwomba Allah, ya tatu nuie lipi kumwomba Allah. Yote tunaelekezwa ni kwa ajili ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Yawezekana mimi na wewe ni katika wale ambao tulikuwa na utaratibu wa kumwasi Allah kile kikaribia Ramadhani. Yawezekana yupo mtu katika jamii yako, katika familia yako, katika harakati zako alikuwa na utaratibu huo, usimwache akaendelea kuangamia, na wewe usiendelee kuyafanya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Itumie nusu ya Shaabani kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Itumie nusu ya Shaabani kumwomba Allah kusamehe yale ambayo uliteleza huko nyuma. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuzidishie riziki ya halali, asikuzidishie mipango ya kutengeneza riziki ya haramu. Tuna watu wengi sana katika misikiti yetu ni wapigaji mjini humu. Wako watu ikifika wakati wa mwezi wa Ramadhani wana shida nyingi sana watakazozieleza, na wanakuja katika sura ambayo ukiyakinisha kwamba kweli huyu ana shida hii. Wako watu tayari katika ulimwengu huu, wengine tunawajua kwa macho, hawakauki kusilimu katika misikiti. Kila kichwa wao wanasilimu, anabadilisha misikiti tu ya kusilimia. Leo kasilimu Kariakoo, kesho kasilimu Kimara, kesho kutwa kasilimu Morogoro, kesho kasilimu Tanga. Kila siku yeye ni mwenye kusilimu tu. Kwa nini? Kwa sababu mtu akisilimu anapata ihsani ndani ya Waislamu. Kwa sababu akisilimu Waislamu watamruzuku, akisilimu Waislamu watamuongezea mambo, akisilimu Waislamu watamhurumia, kumpa mipango. Wako watu wamekuwa na utaratibu wao wa maisha. Badilika ndugu yangu katika imani. Wako watu wamejifanya ni vipofu hapa mjini, tunawajua kwa sura na kwa macho. Ukiwakuta usiku ni mateja, lakini mchana ni vipofu, wako na fimbo zao wanatembea kuchangisha. Ikiwa wewe ni katika hao, Achana na mipango hiyo ndugu yangu katika imani. Ikiwa wewe ni katika ambao unawajua wanayofanya hayo, nenda kamuhusie mja wa Allah. Ikiwa wewe ni katika wale ambao unawepesishia watu kuzini katika nyumba zako, wazuie kuanzia leo. Na ikiwa wewe ni katika wale ambao unawepesisha watu kuzini katika kazi zako, unawapa watu ruksa kwamba imekaribia Ramadhani, basi nakupeni holiday, wafanyakazi wangu siku mbili, katembeeni Tanga au tuende Mombasa tukafanya picnic, tuagane, kwa sababu ikiingia Ramadhani hatutaweza kula pamoja lunch. Unakwenda kule na wake za watu, unakwenda na waume za watu, mtakaa siku tatu kule, yatakayofanyika yote ya haramu, wewe uliopanga utaratibu wa safari hiyo unaingia katika makosa hayo. Ikumbuka hadithi, yakumbuka maneno ya watu wa hikma waliposema, azina dainun in iftaradtahu kana alwafa min ahli baitika man zana zunia bihi walau bihitani darihi. Bwana mmoja alisema maneno haya katika watu wa hikma kubwa tu, anakwambia zinani deni ndugu yangu, zinani deni ndio unaolikopa ndugu yangu, na uje kujua kwamba katika maisha yako, ijapokuwa wewe ni mwanamume unamzini binti ya mtu, unamzini mke wa mtu, unamzini shangazi ya mtu, jua kwamba iko siku mtu katika familia yako atakuja kulijibu hilo. Inawezekana wewe umezini leo, baada ya miaka 30 akatokezea mjukuu wako huko akaja kuwa kicheche katika jamii. Watu watahangaika kumkanya, watu watahangaika kumsema, lakini mwisho wa siku itakuja kurudi huyu analipa wale wote ambao waliziniwa na babu yake. Uko tayari mjukuu wako aje kuziniwa kwa ajili ya kulipa madeni yako? Uko tayari mwanao aje kulipa madeni yako ya zinaa? Uko tayari dada yako aje kulipa madeni yako ya zinaa? Uko tayari mkeo aje kulipa madeni yako ya zinaa? Umejipanga nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nisfu Shaabani inakuja hiyo. Sitaki kukwambia itakuwa ni siku gani, lakini kabla ya Ijumaa utafika huo usiku, kabla ya Ijumaa inayokuja muelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Najua tuko wengi sana hatujui kalenda za Uislamu, hatujui tarehe za Kiislamu zinavyokwenda mpaka ingie Ramadhani kwa ajili ya kubishana mwezi umeandama wapi, tuufate wapi, mwezi umeandama wapi, tuufate wapi. Kabla hujabishana kuhusu mwezi umeandama wapi, tuufate wapi, uvifuatilie kwanza ni Shaabani, muombe Mola wako. Huu ni wakati wa kutubia, sio wakati wa kubishana mbele ya Allah. Huu ni wakati wa kufanya toba kwa Mola wako, sio wakati wa kubishana kwa ajili ya kutenda kheri. Atakayefunga kufuata Saudia akafunga, atakayefunga kufuata Morogoro akafunga, ukifunga kufuata Tanga ndio ushafunga. Aliyekuwa sawa tutakuja kukutana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nilisema mwanzo, wa nafsi wa ma sawaha, kila mmoja nafsi yake inajua anachokifanya kuwa ni sahihi au sio sahihi. Fata utaratibu uliouzoea na uliofundishwa katika dini yako uweze kukusaidia katika dunia yako. Tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanye ni katika wale ambao tunayasikiliza yaliyokuwa ya sawa na kuyaingiza na kuyasimika katika jamii zetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم على الخلفاء الراشدين الخليفة سيدنا أبي بكر الصديق وسيدنا عمر الفاروق وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن أبي طالب رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، خصوصا صلى الله تعالى عليه وعليهم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل ما نشاء موافقا لما تشاء كي لا يصير ما نشاء مخالفا لما تشاء، وما نحن حتى نشاء خلافا الله يشاء. لو جاهد العبد وشاء ما كان إلا ما تشاء، فالطف بنا فيما تشاء وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم ويغفر لكم ولذكر الله تعالى أكبر وأقم الصلاة.